Kwa majina naitwa Beatrice Obedi Mwinuka. Natoka taasisi inayoitwa Tanzania Inclusive for Prosperity Organization, kwa kifupi ni TIPO. Tupo maeneo ya Mabibo Hostel, jengo linaitwa Mkulima House.
Madam, hongera kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kama taasisi. Mmekuwa mkizungumza na vijana na kuwasaidia mara nyingi sana kwenye masuala mbalimbali ya kisaikolojia, lakini pia kuwashauri kwenye mambo mbalimbali ya kimaisha. Kuna jambo ambalo tumejuzwa linakuja. Watanzania ambao wanatazama kutoka maeneo mbalimbali wangetaka kufahamu ni jambo gani hilo.
Asante sana. Ni jambo la uelimishaji watoto wetu ambalo lina base zaidi katika mambo ya self awareness au kujitambua. Ndilo litakalofanyika tarehe 24 mwezi huu wa 12 2023 pale Mwenge Ngome Hall, Afrika Sana. Lengo kuu ni kutaka watoto wetu waweze kujitambua. Watoto kuanzia miaka 7 mpaka 18 ndio tunawahitaji siku hiyo waweze kujifunza vitu mbalimbali. Kama nilivyozungumza, mada kuu ni kujitambua. Masomo mengine ambayo yatafundishwa siku hiyo ni juu ya athari za matumizi ya madawa ya kulevya, athari za mapenzi katika umri mdogo, lakini pia namna ya kupata rafiki mwema. Watoto wetu wana changamoto nyingi sana ambazo wanakumbana nazo kwa ajili ya marafiki. Lakini pia tunajifunza athari za mitandao. Watoto wanajiingiza kwenye pornography, nafikiri yupo chumbani anasoma, kumbe hasomi, ana vitu vyake anavifanya. Kwa hiyo mzazi lazima uangalie, je, huyu mtoto yupo anasoma au namna gani? Kwa hiyo watajifunza athari za mitandao, lakini pia namna gani wanaweza wakakopa na situation, wakaweza kuendana na mazingira pamoja na mitandao kuwepo, maana haiwezi kufungwa, lakini namna gani yeye mwenyewe anaweza kujilinda ili asiweze kuathirika kwayo katika mambo yake ya mitihani. Lakini pia watajifunza mambo ya kawaida katika maisha yake ya kawaida, aweze kujifunza life skills nyumbani. Sasa hivi watoto wa form 4 wamemaliza shule, wako nyumbani, wamehitimu. Je, wanafanya nini? Au wanatembea, wanaenda kwa mjomba, wanaenda kwa shangazi, wanaenda kwa marafiki. Je, huu muda wanafanya nini? Wanajihusisha katika shughuli ambazo wazazi wanazifanya, kama mzazi anafanya kazi, anauza duka, mzazi ananunua bidhaa mahali pamoja, anapeleka sehemu nyingine, mzazi anauza genge, anapika vitumbua, anapika chapati. Je, wapo tayari kujifunza? Lakini kuna kazi za nyumbani. Je, wako tayari kujifunza hizo kazi ili hatimaye hawa watoto wasiweze kuwa ni mzigo, waweze kuwa baraka kwa wazazi wao. Lakini jambo lingine ambalo watoto hawa wanatakiwa kujifunza ni athari ya kutowaheshimu wazazi, hasara za kutowaheshimu wazazi au walezi, pia faida za kuwaheshimu wazazi au walezi. Hizi zitawasaidia pia, kama tunavyojifunza kwamba anapofanya haya mambo ya kuwaheshimu wazazi inamuongezea baraka, lakini pia kuishi miaka mingi hapa duniani.
Bwana, ni jambo ambalo limebeba mambo mengi sana ambayo nadhani ni muhimu kwa jamii kuweza kufika hapo kwa ajili ya kupata maarifa hayo ambayo yatakwenda kutolewa. Watoa mada, mmejiandaje kwa ujumla, timu itakayokuwepo hapo kuhakikisha kwamba inatoa elimu hiyo?
Asante sana. Tutakuwa na wanasaikolojia watakao kuwepo kutoa mada. Kumbuka hapa tunapozungumzia mambo ya afya ya akili, tunazungumzia mambo ya saikolojia. Kwa hiyo saikolojia, lazima wapo wanasaikolojia ambao watatoa hizi mada kwa undani zaidi, kuwaelimisha hawa watoto. Na kumbuka tumesema miaka 7 mpaka 18. Tunapowagawanya watoto kutokana na umri wao, lazima kuzingatia huyu afundishwe nini na huyu afundishwe nini kutokana na umri wao. Lakini pia namna gani mambo haya naweza wakakabiliana nayo kisaikolojia. Kwa sababu sio ya kutumia nguvu, ni mambo ya kutumia saikolojia, namna gani ya kumsaidia huyu mtoto aweze kukabiliana nayo. Lakini tutakuwepo na maafisa ustawi wa jamii, watakuwepo kuwaelimisha watoto namna gani wanaweza kusaidiwa katika changamoto wanazokabiliana nazo. Lakini pia watakuwepo watu wengine ambao wanahusika na mambo namna gani huyu mtoto anaweza akajua haki zake za msingi, ambao ni mwanasheria, lazima atakuwepo kumuelimisha mtoto kwamba aha, kama mimi mtoto haki yangu ni ipi? Wajibu wangu ni nini? Ninapokuwa namwambia baba, mama na ninahitaji hiki, mimi wajibu wangu ni nini? Ndio.
Sawa. Na pengine mtu akitaka kufika sasa katika tukio hilo na kuleta watoto wake pale, kuna gharama yoyote pengine ambayo anapaswa kuchangia ili aweze kufahamu?
Ndio, gharama ni shilingi 10,000. Kwa sababu mtoto atakula, atakunywa soda, atakunywa maji. Kwa hiyo na semina yetu inaanza saa 2:30 asubuhi. Ndio muda wa kuwasili na inaisha saa 11. Kwa hiyo muda wote hawezi kukaa bila kula kitu chochote. Hatujapata fund kutoka sehemu nyingine, wanao sponsor hii program ni taasisi yenyewe, lakini pia na wazazi. Na ndio maana tunawachangisha shilingi 10,000 ili watoto waweze kula, na gharama zingine zitabebwa na taasisi husika. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wasijisikie vibaya, watoe fedha. Kuwalea watoto ni gharama.
Unapoona moto unawaka kwa jirani, usifikiri kwako hauwezi kufika. Unaweza kukuta upepo tu umepuliza, moto ukaruka kwa hamia kwako. Unakuta mtoto wako anavuta bangi, mtoto wako anakuwa wa kike anaanza kuwa mambo ya kiume, wa kiume anaanza kufanya mambo ya kike. Lakini pia majibu mabaya kwa wazazi, majibu mabaya kwa walezi. Hawa watoto ni kwa sababu gani? Hebu tuingilie kati kwa pamoja, wazazi na sisi walezi, ili tuweze kusaidiana katika kipindi hiki kigumu cha kuwalea watoto wetu. Changamoto ni kubwa sana ya ukatili. Ukisoma utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba Tanzania miongoni mwa watu 8, mmoja kati yao ana matatizo ya afya ya akili. Kati ya watu 8, mmoja ana matatizo ya afya ya akili. Lakini sio hivyo tu, unaambiwa kwamba wakiwepo watu 7 kati ya wanawake, wawili au wanne tayari wana changamoto ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini watoto wa kiume pia kati ya 5 au 6, mmoja kati yao amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Hawa watoto wataachwaje nyuma? Lazima wasaidie, na ndio maana sisi tunaenda na jinsia zote, au wa kiume au wa kike. Wote tunawahitaji tuweze kuwafundisha namna gani wanaweza kupambana na changamoto wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa shuleni, lakini hata njiani kwenda shuleni. Marafiki wanapowashawishi, mimi navuta bangi, njoo na wewe ujaribu. Anaweza kuwa na msimamo wa namna gani? Afanyeje maamuzi ili aweze kufikia malengo yake? Ndilo tunalohitaji kutoka kwa watoto wetu.
Na bila shaka mtazamaji ambaye unatazama hapo umeona ni kiwango kidogo sana ambacho kimewekwa hapo, ambacho pia kinaweza kikawa ni msaada kwa maisha marefu ya mwanao, tofauti na gharama ambazo utakuja kuzitumia endapo ataharibika. Lakini kama akipikwa mapema, akipata elimu hiyo mapema, basi ni muhimu sana, kwa sababu shilingi 10,000, na hii ni kwa ajili tu ya kusapoti kidogo tu walau watoto waweze kupata chakula, lakini taasisi yenyewe imegharamika zaidi katika kushughulikia swala hili. Na pengine mawasiliano, mzazi akitaka kuwasiliana nanyi, na pengine huwa mna consultation tofauti tofauti, labda hata na wazazi hata na watoto, wakati mwingine akitaka kuja kuwaona, kuzungumza ama kumleta mtoto kwa ajili ya mashauriano nje ya tukio.
Asante sana. Labda niseme kwamba, na ndio maana semina yetu tumesema ni okoa kizazi chako. Kama mzazi anaona kuna changamoto au kwa namna moja ama nyingine anahitaji mtoto wake kumpeleka kwa mwanasaikolojia aweze kusaidiwa, anaweza kaja katika ofisi zetu ambazo hizi ziko hapa Mabibo Hostel, jengo la Mkulima House. Kabla ya kuvuka barabara upande wa pili, unaposhukia na daladala upande huo huo utaona jengo la Mkulima House, ghorofa ya pili au tunasema second floor, utatukuta pale. Kwa hiyo niwakaribishe sana wazazi, waleteni watoto tuweze kukaa nao, kuzungumza nao, kwa sababu asilimia kubwa unakuta wanashuka kwenye matokeo, wanabadilika tabia. Una wakati mwingine unapata pressure, unalalamika sana, unashindwa ufanye nini. Waleteni watoto tuzungumze nao, tuone namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa pamoja tunaweza kuwajenga watoto wetu na tukaokoa taifa letu. Asante sana.
Namba zenu za simu akitaka kuja ofisini hapa
Mawasiliano ni 0762 733 834 au 07167801. Na ni vizuri kufanya mawasiliano mapema ili kupanga muda namna gani tunaweza kukutana na kuweza kuwasaidia watoto wetu. Katika kuokoa kizazi chako, ndio maana kuna mambo mengi ya kumfundisha huyo mtoto ili walau afikie malengo, aweze kuwa baraka kwenye maisha yake yeye mwenyewe, lakini aweze kuwa baraka kwa mzazi, lakini pia aweze kuwa baraka kwa jamii, lakini pia aweze kuwa baraka kwa taifa zima. Namna gani tunaweza kuwasiliana nao? Labda kabla ya kuwasiliana nao, moto wetu tunasema mimi ni chanzo cha mabadiliko. Maana yake mimi, yeye kama mtoto ni chanzo cha nini? Cha mabadiliko. Anaweza kabadilika kutoka kwenye tabia ambayo ilikuwa sio nzuri akaenda kwenye tabia ambayo ni nini? Ni nzuri. I'm the agent of change. So mtoto mwenyewe lazima akubali kwamba mimi naweza kufanya mabadiliko. Mimi naweza kuleta nini? Mabadiliko katika jamii, kwenye maisha yangu, hata katika familia pia. Na jinsi ya kuwasiliana na sisi, tumeweka namba za simu hata kwenye vipeperushi, lakini pia WhatsApp, lakini pia YouTube tumeweka namba ya 0762 733 834, wanaweza katupata. Lakini pia anaweza kapiga 0716780150 atatupata. Na wapi semina itafanyika ni Ngome Hall Mwenge, karibu na eneo la CRDB pale au Afrika Sana. Hapo akifika atatupata siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 2023.
Dar es Salaam hiyo. Kwa hiyo kama kuna watoto wamekuja likizo kusalimia ndugu jamaa na marafiki wa jomba huku, waleteni waweze kuja kupata elimu hiyo, kwa sababu itakuwa ni muhimu kabisa. Mwisho kabisa, wito wako kwa wazazi lakini pia na walezi.
Wito wangu kwa wazazi na walezi ni waombe sana tutumie muda mwingi, japo tuko busy na maisha tunatafuta, lakini tuwekeze kwa watoto wetu.
Maana watoto wetu ndio hatima ya maisha yetu pia. Sisi tunazeeka, ni namna gani tumewekeza kwao? Tunaweza tukatafuta, tukajenga, tukanunua viwanja, tukafanya nini, mali nyingi, lakini mwisho wa siku watoto wetu wasipoweza kuviendeleza, wasipokuwa na uwezo ule wa kusema kwamba wanasukuma gurudumu. Mzazi ukikaa ukitafakari, kati ya watoto wangu nilio nao ni nani anaweza kasukuma gurudumu? Unapofika sehemu unakosa, wazazi wanapata pressure. Hebu tutatue hili tatizo bado mapema. Waleteni watoto kwenye semina waweze kujifunza, waweze kuwa baraka kwenu na kwa jamii pia. Asanteni sana.